Maeneo ambayo yalikuwa yanahudumiwa na mtambo wa Ruvu chini mengi yameumia kwa sababu wamepoteza unit kama milioni 60 kwa siku, ni maji mengi. Na maeneo ambayo yalikuwa yanahudumiwa na mtambo wa Ruvu juu, kwa sababu tumebidi tuyahamishe maji ya Ruvu juu kuja kwenye maeneo ya Ruvu chini, sasa na wao wame experience tatizo. Kwa mfano Sinza, Mabibo, Mburahati, Tabata, Kinyerezi, Kisukuru, pamoja na maeneo ya Mwananyamala, Makumbusho, sababu sasa maji inabidi tuyapeleke kwa mgao. Na kwa wiki nzima tumekuwa tukistruggle kutafuta namna ya kuyagawa ya maji, sababu sisi maji sio kama umeme kwamba utazima hapa utapasha, ni kitu ambacho kinatembea. Kwa hiyo leo naomba tu kusema kwamba tumekwisha kuandaa mgao wa maji na lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu apate maji walau kwa masaa 12. Mtaa huu utapata maji siku fulani kwa masaa haya, hakikisha unakinga maji ya kutosha. Yako maeneo ambayo hayataathirika. Kwa mfano Kisarawe hakutakuwa na mgao, sababu Kisarawe wao wana tanki kubwa pale tunajengea, kwa hiyo watakuwa wanakosa maji muda mfupi mfupi wakati tunajaza ile tanki. Maeneo ya Pugu hawatapata athari zozote kwa sababu wao wanatumia maji ya tanki. Na juzi tumewasha mtambo pale Chalinze na wananchi wa Chalinze hawatapata shida yoyote, sababu Chalinze tutachukua maji Mlandizi tunapeleka Chalinze mjini mpaka Boga. Wakati huo mtambo wetu wa pia nayo unaongeza maji. Kwa Chalinze changamoto pia hiyo haitakuwepo. Ili wachukue maji kwenye container, wasichukue maji kwenye bomba za Dawasa moja kwa moja, sababu experience inaonyesha wanaotumia maji nyumbani hawajui kutumia maji sawa sawa. Kwa hiyo sio kipindi ambacho mtu anachukua glasi au sahani anakwenda kuosha kwenye bomba la moja kwa moja Dawasa, sababu kimsingi anatumia maji mengi bila sababu, alafu ananyima wenzake fursa hiyo. Cha tatu, nasema kwamba hakuna mwananchi atapata shida kubwa. Ndio maana tumekutana na mameneja wote hapa leo kuhakikisha kwamba watu wote watapata maji angalau kwa mzunguko ndani ya masaa 24, masaa 8 au 12 ameshapata maji. Ratiba hii tumeshaipanga na tumekombaini yote. Vitatu. Cha kwanza, naomba wananchi sasa wasimwagilie maua na bustani. Maji yanayopatikana kidogo yasitumike nje ya hapo. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako vizuri ni kwamba wananchi sasa watumie simu zetu vizuri, kwa mameneja wetu watumie simu zetu vizuri.